Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, ninakukaribisha sana katika ibada nzuri tena katika wiki nzuri na njema. Karibu sana tupate kuendelea kusikia neno la Mungu pamoja na maombi. Habari za wiki nyingine hii iliyo njema na ya baraka. Mungu wa baraka na fadhili nyingi akakupe fadhili tele na rehema tele, akakushike kwa mkono wake tena katika wiki hii, ikawa ni wiki iliyo ya baraka na ya utulivu kabisa katika jina la Yesu. Naiombea na Baba wa mbinguni nikimwomba akakupe wewe kuona wiki iliyo na furaha na neema ambayo tena Mungu atakubariki na adui atakwenda kuondoshwa kabisa na nguvu zake na mbinu zake zote. Mungu ni wa upendo na wa rehema, anakupenda na ana mawazo mazuri na mpango mzuri juu ya maisha yako. Na endelea kufahamu hivyo, endelea kuona hivyo, endelea kujua hivyo. Na ombe sasa kwa ajili ya neno hili, kwa ibada hii. Baba yangu wa mbingu na nchi, nakushukuru na ninakuomba tena neema yako katika asubuhi hii na siku hii, katika wakati huu, katika mwezi mzima huu, katika mwaka huu. Ninaomba tena fadhili zako ziwe nasi katika wiki yote na rehema zako, e Mfalme mkuu sana, na uweza wako ukamiliki yote, ili tuweze kutembea uweponi na nguvuni mwako katika jina la Yesu. Ninaomba kabariki sana ibada hii, ikawe katika nguvu zako, ikawe katika mapenzi yako, mioyo nafsi za watu wako zikaponywe. Nami nazikemea roho za mahangaiko na masumbufu katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ikabariki na kutakasa na kuponya watu wako, wakazione nguvu zako, wakaone baraka zako na kushinda na zaidi ya kushinda. Nami nakushukuru kwamba wewe ni Mungu na Bwana na Mfalme na Mtakatifu. Asante kwa ajili ya pendo lako lililo kuu la milele yote yote yote, e Bwana. Damu ya Yesu inene mema, inene mema, na itakasike Jumatatu, na itakasike Jumanne, na itakasike Jumatano kwa jina la Yesu Kristo, na itakasike Alhamisi kwa jina la Yesu Kristo, na itakasike Ijumaa katika jina la Yesu Kristo, na itakasike Jumamosi katika jina la Yesu Kristo, na itakasike Jumapili kwa jina la Yesu Kristo. Iwe baraka, iwe neema kwa utukufu wako Mungu Baba yetu utupendaye mno, kwa jina la Yesu Kristo. Na tuianze Jumatatu hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Karibu sasa katika neno la Mungu. Nitasoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya 6, Yohana 6 mstari mtanzio ule wa 39, nitakwenda mpaka wa 40 na baadaye tutaona mengine. Yohana 6:39 hadi 40. Neno la Mungu nasema hivi: na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Amen, amen, amen. Karibu mpendwa mtu wa Mungu. Tangu wiki iliyopita ujumbe ulikuwa ukisema ndani yangu, Roho wa Mungu alinipa ujumbe huu ukisema ndani yangu na kupata msukumo. Kwa hiyo kwa mara nyingine Mungu anakwenda kutukumbusha kwa Roho wake juu ya mapenzi yake. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwa habari ya YAJUE mapenzi ya Mungu kwako, YAJUE mapenzi ya Mungu kwako. Kuna mimi na wewe kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini kuna lile lingine ambalo ni yeye Mungu ana mapenzi yake kwetu, mapenzi ya Mungu kwetu, alafu kuna mapenzi ya sisi kwake. Tuliwahi kujifunza kwamba sisi tuyajue mapenzi ya Mungu ambayo tunatakiwa kufanya. Mungu anataka tufanye nini, lakini kuna ambacho yeye Mungu amekwisha kukusudia akifanya. Narudia tena, sijui kama utakuwa umenipata vizuri. Kuna wewe na mimi kwamba tuyajue mapenzi ya Mungu, tuyafanye mapenzi ya Mungu, tuyatende mapenzi ya Mungu, lakini Mungu naye pia ana upande wake kwamba ana mapenzi yake anayoyafanya kwetu, ana mapenzi yake mema Ana mpango wake mzuri, ana mkakati mzuri na maisha yetu, ana mipango mizuri na maisha yetu. Kwa hiyo kuna hii YAJUE MAPENZI YA MUNGU KWAKO, kwangu, ambayo yeye anayafanya, ambayo yeye anayataka, ambayo yeye anayataka. Ni mapenzi ya Mungu, tunajifunza neno lake sasa. Ni mapenzi ya Mungu, tuko katika ibada hii. Ni mapenzi ya Mungu kwamba tuokolewe. Haleluya, haleluya. YAJUE MAPENZI YA MUNGU. Huu ni ujumbe Yesu Kristo anatupa habari kamili au anatufunulia siri hapa ambayo ni kubwa kabisa. Hii ni siri kubwa, hii ni siri kubwa mno, na hii au hili ni jambo kubwa sana mbele za Bwana. Na Yesu Kristo anasema na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, yaani mapenzi ya Mungu kumleta Yesu Kristo duniani, kumleta Yesu Kristo kwetu wanadamu ni haya. Mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu ya kumleta Yesu Kristo katika ulimwengu, katika dunia hii kwa ajili yetu ni haya. Kwa hiyo yapo mapenzi ambayo Mungu aliyakusudia, yako mapenzi ya Mungu ambayo ameyakusudia katika Jumatatu hii, katika wiki hii, katika mwezi huu, katika mwaka huu. Yako mapenzi ya Mungu au makusudi pekee ya Mungu ambayo Mungu anataka kuyafanya kwetu, na alikwisha kutaka kuyafanya na atataka kuendelea kuyafanya na yatimizike. Amen, amen. Mpendwa mtu wa Mungu, karibu sana, tuendelee, tunaendelea, tunaendelea. Roho Kristo akuongoze, akupe na ufunuo na akufunulie katika akili zako, na mimi pia tuweze kuendelea kufahamu na kuendelea na kuendelea kujua. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja. Neno nisimpoteze hata mmoja, asipotee hata mmoja. Yesu anasema hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwetu, kwangu, kwako ni kwamba Yesu Kristo asimpoteze hata mmoja, au asipotee mtu yeyote, asipotee. Neno asipotee hata mmoja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kupotea kuna maana hii. Yaani niseme anayepotea hajui njia. Anayepotea, jambo la pili, anaweza akawa ni kipofu. Yaani kipofu macho yake hayaoni kwa jinsi ya mwili, lakini macho yake pia ya rohoni hayaoni. Kuna macho ya nje ya nyama yanaweza yakawa wanaona, lakini mtu macho yake ya ndani yakawa hayaoni. Kwa hiyo kama macho ya ndani hayaoni, huyu mtu kiroho atapotea, hata kimwili ataangamia. Lakini macho ya nyama yakiwa pia hayaoni, mtu atapotea njia, anaweza akaingia kwenye shimo, anaweza akaingia kwenye maji au kwenye moto kwa sababu haoni, au anaweza akapigwa kwa kitu kwa sababu haoni. Lakini pia kuna kupotea kwa namna hii kwamba mtu amedanganywa. Unaweza ukadanganywa. Dunia imejaa udanganyifu wa shetani, udanganyifu wa watu wabaya wenye hila mbaya. Kwa hiyo dunia kwa sababu imejaa udanganyifu wa wengi, au dunia imejaa udanganyifu wa shetani, usipo angalia utapotea. Unaweza ukapotea kwa sababu ya kudanganywa, kudanganywa na shetani au kudanganywa na watu wenye hila ya kukuharibia maisha. Kwa hiyo naweza kusema binti, unaweza ukadanganywa ukapotea, ukatoka kwenye nafasi yako, au ukatoka kwenye uwepo wa Mungu ukapotea njia, ukaiacha njia ya Bwana ukaenda katika njia nyingine. Sasa Yesu yupo kwa ajili yetu ili kwamba tusipotee. Tusipotee wapi? Tusipotee kwenye njia, tukae njiani, tutembee njiani, katika njia ya Bwana. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Sasa Yesu hahitaji sisi tupotee. Yesu hahitaji upotee kwenye njia, uwe kwenye njia kwake, upotee. Hataki tupotee njia, bali tuijue njia. Na anasema hiyo katika Yohana sura ile ya 14 kwamba yeye ndio njia, na wote wanahitajika kuwa ndani ya njia ya Bwana, waifuate njia ya Kristo ili wasipotee. Mtu yeyote duniani ambaye hayupo katika njia ya Bwana lazima atapotea, kwa sababu hajui njia.
Na ukisoma Yohana 14, Yohana 14, Yesu akamwambia, Yohana 14:6, Yohana 14:6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mwanadamu yeyote duniani hawezi kufika mbinguni, hawezi kufikia mema au utakatifu au kufanikiwa au kushinda dhidi ya ulimwengu nje ya njia ya Bwana. Lazima awe kwa Yesu ndipo anaweza kufika. Kwa hiyo njia pekee kila mwanadamu, kila mtu duniani huku, popote pale, kwenye bara lolote, kwenye eneo lolote la dunia, kwenye taifa lolote humu duniani, lazima wajue kwamba Yesu ndiye njia, na bila Yesu Kristo mwanadamu lazima apotee vibaya, apotee kiroho na hata kimwili atapotea vibaya na ataangamia. Kwa hiyo Yesu ni njia. Tunajifunza, Yesu anatufundisha mapenzi ya Baba ni haya, kwamba asipotee mtu yeyote. Sasa mtu anaweza akapotea kwa vipi? Kwa kukosa njia pia, kwa kukosa macho pia, kwa kukosa ufahamu wa rohoni anaweza kupotea. Kwa kudanganywa anaweza kupotea akajikuta kwamba yuko sehemu isiyo, yuko mahali ambako siko. Mtu aweza kupotea. Sasa wiki njema sana, na Mungu ameachilia neno hili, na nimekwambia ameliachilia tangu wiki iliyopita, habari hii ya kwamba YAJUE mapenzi ya Mungu kwako. Yaani jua kitu Mungu amekukusudia tangu mwanzo, kabla hata ya kuzaliwa. Mungu alikuwa tayari ana mapenzi mema kwangu na kwako. Mungu alikuwa na mapenzi mema. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni nini? Ni haya, ni kwamba yeyote asipotee. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa hiyo ni kulindwa sasa, ni kuwa katika ulinzi wa Yesu Kristo, alafu mpaka siku ya mwisho atakaporudi kwa ajili ya ufufuo wa uzima wa milele. Kwa hiyo tunalindwa katika jina la Yesu sasa, ili tubaki salama. Hakikisha, amini kwamba unalindwa na nguvu za Bwana, unalindwa katika jina la Yesu, unakuwa salama, unakuwa salama uweponi mwa Bwana, nguvuni mwa Bwana. Na Yesu hahitaji upotee. Sikiliza, Yesu hahitaji upoteze hata shilingi, yaani ipotee vibaya. Yesu hahitaji upoteze nafasi. Yesu hahitaji biashara yako ipate hasara. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba anahitaji tuwe salama kiroho na kimwili. Baba wa mbingu na nchi, muumba wako, hahitaji tule hasara yoyote, hahitaji tufanye dhambi. Mapenzi ya Bwana Yesu Kristo, mapenzi ya Mungu Baba ni kwamba tusipoteze chochote. Kupoteza kuna kupoteza fedha, kupoteza nafasi, kupoteza kazi, kupoteza ndoa, kupoteza watoto, kupoteza mali, kupoteza vitu vya thamani, kupoteza akili, ufahamu. Hahitaji akili na ufahamu wetu upotee, yaani upotezwe kwenye dhambi, kwenye kudanganywa, au upotelee kwenye fedha au kwenye dhambi au kwenye uharibifu. Anahitaji kwamba maisha yetu na vitu vyetu vibaki kuwa katika uwepo wake na ulinzini kwake salama. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwako. Mapenzi ya Bwana ni kwamba usipoteze hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Yawezekana si mapenzi ya Mungu au inawezekana ni mapenzi ya Mungu. Sikiliza, inawezekana umejitosheleza, uko vizuri kifedha, uko vizuri kimaisha. Sasa mapenzi ya Mungu ni nini hapo katika haya? Mapenzi ya Mungu ni kwamba hivyo vitu visije vikakupoteza wewe, visije vikakuzidi, visije vikakutawala, ila wewe vitawale katika uweza wa jina la Yesu, viwe chini yako, wewe juu yake, kama ni mafedha, kama ni utajiri. Mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Mungu sio wewe ubaki kwenye machozi. Nisikilize uelewe. Mapenzi ya Mungu si wewe uendelee kuwa na machozi, kilio, maombolezo, masikitiko, masononeko. Hayo sio mapenzi ya Baba.
Mapenzi ya Baba sio wewe uendelee kuishi kwenye dhambi, kwenye dhambi, kwenye dhambi. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu sio mimi na wewe tuishi maisha ya kunyanyasika, maisha ya kuteseka, maisha ya magonjwa. Maisha hayo sio mapenzi ya Baba wa mbinguni, sio mpango wa Baba wa mbinguni. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu. Sio mapenzi ya Baba hudumu ndani ya magonjwa, ndani ya magonjwa. Kwa sababu hata kama analeta kama jaribu, utajua kwamba hili Bwana ananipitisha kwa sababu linajengwa kiimani. Lakini haiwezi akakufanya ikawa ndio maisha yako. Lazima tujue mapenzi ya Bwana. Anasema nisimpoteze. Sasa kuna kupotelea kwenye magonjwa, kuna kupotelea kwenye hasara. Mtu anapotea, mambo yake yanapotea. Mapenzi ya Baba, mapenzi ya Bwana Yesu ni kwamba tuwe na faida, tuwe na baraka, tuwe salama, tuwe maisha ya ushindi. Hayo ndio mapenzi ya Baba, mapenzi ya Mungu Baba, mapenzi ya Yesu Kristo ni kwamba tubaki salama, tubaki katika ushindi, tusipotee, tusiangamie, tusiangamizwe. Hayo ndiyo mapenzi ya Jehova. Ukisogea mbele katika mstari ule mwingine, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya! Neno kufufuliwa siku ya mwisho limerudiwa hapo mara mbili katika mistari yote miwili. Yesu anasema tena mara ya pili, kwa kuwa mapenzi ya Baba yake ni haya, kwamba kila atakayemwamini Yesu Kristo, kila muamini Yesu Kristo yeyote, hata saa hii wewe ulikuwa muamini Yesu Kristo, wewe ni dini nyingine, ni mtu tu kuwa na Kristo. Sasa hivi ukichukua hatua ya kuamini, kumwamini Yesu Kristo na kuingia kweli kwa Yesu Kristo kiimani, unapochukua hiyo hatua, mapenzi ya Yesu ndio haya, na ya kwamba utahesabiwa kuto kuangamia, kuto kupotea milele. Kwa hiyo anasema kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni ya kila muaminie Yesu, kila muaminie mwana asipotee. Alafu anasema jambo lingine ni asiangamie, apate uzima wa milele, awe na uzima wa milele. Kwenye mstari wa 39 anasema mapenzi yake Baba yangu ni haya, kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. 40, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu, mapenzi ya Baba ni haya, kwamba kila mtazamaye mwana kumwamini yeye awe na uzima wa milele. Pata uzima wa milele. Kila mtazamaye, kila mwamini awe na uzima wa milele, awe na uzima wa milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini. Mambo mawili hapo, kumtazama na kumwamini, kumtazama na kumwamini. Basi anasema ya kwamba kwa sababu hiyo au kwa namna hiyo, anasema utakuwa na uzima, uzima wa milele, utapata na neema au baraka ya kufufuliwa siku ya mwisho. Utapokea ufufuo siku ya mwisho. Matumaini ya ufufuo, matumaini ya maisha ya baadaye yanapatikana hapa. Yesu anatupa tumaini kubwa. Kwa Yesu Kristo tunalo tumaini kubwa ya kwamba mapenzi yake ni hayo, kwamba tuwe na tumaini la ufufuo wa uzima wa milele, ya kwamba tujue kwake yeye tukimwamini hatuwezi kupotea, hatuwezi kupotea, kupotea katika dunia hii, kupotea katika maisha haya. Hahitaji tupotee, tusipotee katika jambo lolote. Kuna kupotea kwa namna ya rohoni, kuna kupotea kwa namna ya mwilini. Yesu hayuko tayari tupotee kwa namna yoyote ile. Yesu hayuko tayari. YAJUE mapenzi ya Mungu kwako, YAJUE mapenzi ya Baba yako Muumba na Mwokozi Yesu Kristo, ya kwamba ni kwamba mimi na wewe tusipotee katika lolote, tusipotee kwenye eneo lolote, kwa kitu chochote, tusipotee.
Nilisema habari ya kupotea kwamba kuna kupotea, kwamba umedanganywa, kuna kupotea kwamba haujui njia, kwamba njia hujui, sasa unahangaika alafu umepotea, alafu kuna kuwa kipofu wa kimacho, wa kimwili na kiroho. Sasa mapenzi ya Bwana, kusudi la Bwana, tusipotee kwenye eneo lolote. Katika habari ya ufufuo tusipotee, kwa sababu kuna watakaopotea kwamba hawataonekana, yaani maana yake wataondolewa kwenye nafasi ya uzima wa milele, kuishi pamoja na Yesu, watapelekwa kwenye moto wa milele. Sasa mapenzi ya Bwana ni kwamba tusipotee siku ile ya mwisho. Mapenzi ya Yesu ni kwamba leo Jumatatu, kesho au mwezi huu au mwaka huu au miaka ijayo tusipotee. Usipotee kwa sababu dunia imeandaa kupoteza. Dunia yaani shetani amejipanga kupoteza watu. Saa hii unanisikiliza, na kuna sauti nyingine zinakusemesha. Inawezekana kuna imani nyingine inaleta msukumo ndani yako. Inaona kuna roho nyingine pengine inaleta msukumo fulani ndani yako. Lakini mapenzi ya Baba ni haya, usije ukapotea. Ndio sababu amemleta msaidizi Roho Mtakatifu. Ndio sababu ametuwekea sauti yake iendelee kusema na sisi mahali pote wakati wote. Tusije tukapotezwa, tusije tukaangamia. Analo kusudi jema la kutuweka tuwe salama. Tuwe salama sasa, tuwe salama miaka ijayo. Tuwe salama saa zote, usiku tuwe salama, mchana tuwe salama, asubuhi tuwe salama. Inawezekana huna fedha hapo ulipo, una hali ngumu. Sikiliza, hayo sio mapenzi ya Mungu. Na wakati mwingine inawezekana unapitia hayo kama sehemu ya kukutengeneza kiimani. Lakini pia Mungu hahitaji upotee kwa sababu hauna fedha, hauna chakula. Kwa sababu ukikosa fedha na chakula, hapo adui anakuwa anashangilia na amekaribia kwako kwamba aje alete jaribu au njia itakayokupoteza. Alete kitu ambacho kitakushawishi, kitakukamata ufahamu moyo wako, alafu upotee njia. Yesu haiko tayari, kwa sababu anasema mimi ni mkate wa uzima. Yeye ndiye mchunga wetu, anayo malisho ya kwako. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, hataki upotee. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Yesu hahitaji na hayuko tayari upotee, hayuko tayari tupoteze, hayuko tayari kwamba tupoteze chochote. Shalom mpendwa mtu wa Mungu, hahitaji tupoteze, hahitaji tupotee. Hayo ndio mapenzi yake na ndilo kusudi lake. Kwa hiyo inatupasa kukaa uweponi mwake. Inawezekana una nguvu inakusukuma uingie kwenye chuki. Hayo sio mapenzi ya Yesu. Ukiukosa upendo wa Yesu Kristo, maana yake utaingia katika giza, unaingia kwenye chuki. Ukiukosa upendo wa Yesu, utaingia kwenye chuki. Chuki ni mauti, chuki inaua. Mapenzi ya Bwana sio wewe uishi na chuki, kwa sababu chuki ni uuaji, chuki ni mauti. Mapenzi ya Yesu Kristo, mapenzi ya Mungu Baba, ujazwe na upendo wake, uishi katika upendo wake. Mpendwa mtu wa Mungu, nirudie kusema hivi, Yesu hahitaji upoteze chochote, hahitaji uangamie kwa lolote. Hapo ofisini ulipo, hahitaji na yupo tayari wewe upoteze nafasi ya kazi au fedha au baraka zako. Anahitaji baraka zako ziendelee kuwepo, zisipotee. Anahitaji uendelee kufanikiwa. Mapenzi ya Yesu ni kwamba ufanikiwe katika mambo yote. Mpenzi, nataka ufanikiwe katika mambo yote, mambo yote ya rohoni, ya mwilini. Hayo ndio mapenzi mema ambayo Yesu ameyakusudia. Baba amekusudia usipotee kwa lolote, usishindwe katika eneo lolote, bali tuweze kufanikiwa katika mazingira na katika maeneo yote, tuweze kushinda na zaidi ya kushinda. Huo ndio mpango alio nao, hilo ndilo kusudi alilo nalo, kwamba tuishi katika uweza wake, katika nguvu zake. Ana kusudi jema juu ya maisha yako wakati wowote. Tambua, Usiangalie huo ugonjwa, hilo tatizo, alafu ukaacha kumwangalia Yesu. Yesu hataki upotezwe na huo ugonjwa, hilo tatizo. Yesu hapendi upotezwe, upotee, uangamie. Ana mpango wa kukuokoa, ana mpango wa kukusaidia utoke hapo kwenye hilo tatizo. Yesu hahitaji dhambi kuzidi wewe ikakuangamiza, bali wewe uishinde dhambi, dhambi iondoke kwako. Dunia imejaa uongo, dunia imejaa shutuma, dunia imejaa unafiki mpaka kanisani. Sasa Yesu yuko tayari kuponya walio wake. Anasema hapa kabisa, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja. Walioletwa kwa Yesu, wale ambao wameokolewa wasipotee. Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, ana mapenzi mema kwako. Wewe ni mwana wa Mungu, umeokolewa na Yesu. Basi tembea, ishi ukijua Yesu ana mapenzi mema kwako, ana mpango mzuri kwako, ana mpango mzuri kwako, ana mpango mzuri kwako, hana mpango mbaya. Basi usiwe na mpango mbaya mbele za Bwana, ukawe na mpango mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana, litukuzwe milele. Asipotee hata mmoja. Ukisoma Biblia mahali pengine anasema ya kwamba anailinda miguu yetu, asiyeacha mguu wako ukasogezwa, asiyesinzia, yeye aliye mlinzi wa Israeli hatakuacha, hatatuacha. Hebu tuendelee kutambua haya na kufahamu haya. Usishawishiwe na chochote. Sikiliza, huyo manager, huyo mkurugenzi asije akakushawishi vibaya ukatoka kwenye mstari. Sikiliza, huyo bosi wako hapo kazini, huyo mfanyakazi mwenzio asije akakushawishi, wala vita yake wala mapigano yake wala matisho yake yasikusababishe ukamwacha Yesu, ukaacha kukaa uweponi mwa Bwana au kwenye neno la Bwana au ukaiacha sheria ya Bwana kwa sababu ya lolote. Yesu hahitaji upotee. Yesu yuko tayari kukuponya na maadui zako wote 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 wote. Yesu mapenzi yake ni haya, uokolewe, usipotee kwa sababu ya hao maadui, hao watesi. Hahitaji, yuko tayari kukulinda, yuko tayari kukuokoa. Je, wewe uko tayari kuokolewa naye? Wewe uko tayari kusimama upande wa Bwana, wala usiende nje ya mapenzi yako? Uko tayari kuhakikisha unampendeza Yesu? Mpendeze ili akupendezeshe. Mpendeze Yesu, Yesu akupendezeshe. Mfurahishe Yesu, Yesu akufurahishe. Mtumikie Yesu, Yesu akutumikie. Mapenzi ya Baba ni kwamba sisi atuhudumie kwa njia zote, wakati wote atuhudumie. Hujishughulisha sana kwa mambo yetu, anajishughulisha na mambo yako, ndio mapenzi yake, ili ufurahie na udumu katika uweza wa nguvu zake siku zote za maisha yako. Bwana Mungu akuangazie nuru la uso wake na kufadhili, akupe na amani yake. Sasa ujue ya kwamba hayo ndiyo mapenzi yake, hilo ndilo kusudi la Bwana. Usitishiwe na chochote, hata taarifa za huo ugonjwa zisikutishie, kwa sababu tunalo jina lenye nguvu dhidi ya vyote. Hata huo ugonjwa hauna nguvu wala mamlaka kuliko jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu kuliko hicho kinachokusumbua na kukutesa. Ngoja tuombe sasa. Amini katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante e Bwana kwa siku hii njema na kwa wiki iliyo njema ya baraka sana sana. Ninaomba mapenzi yako na nguvu zako tena, e Jehova, Mfalme, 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 zikatawale. Ninakushukuru Yesu kwa sababu mapenzi yako ni mema Baba, kwamba asipotee hata mmoja. Mapenzi yako ni haya kwamba utufufue siku ya mwisho.
Mapenzi yako ni haya kwamba tuwe na baraka tele, tuwe na ushindi dhidi ya ulimwengu huu. Ninaomba sauti yako endelee kusema na wewe msikilizaji na mtazamaji, aendelee kujua na kuhakiki na kuelewa na kufahamu yaliyo mapenzi yako. E Baba, ninamuombea kwa jina la Yesu Kristo aendelee kujua kwamba wewe unampenda Yesu, unampenda, unamjua, unamuona, unafahamu. Ninaomba endelea kugusa maisha yake, fikra zake na moyo wake uendelee kutakaswa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nakushukuru, naomba uweza wako uingie sana kwa vijana pia, vijana wajue una mapenzi mema nao, una kusudi jema juu ya maisha yao. Yule baba na yule mama ajue una mapenzi mema na makusudi mema kwake, asije akapotea. Asante kwamba una mapenzi mema kwamba tusipotee kwa jambo lolote, bali tuishi salama, tufanikiwe, tupate kushinda katika mambo yote, vikwazo vyote, vipingamizi vyote, maharibifu yoyote yasipate uhalali wala uwezo katika maisha yetu, bali sisi tukashinde kwa jina la Yesu. Ibarikiwe wiki tena Bwana, mapenzi yako ni mema tena kwa wiki hii, kwamba tupate kufanikiwa sana sana na kuzidi sana sana. E Jehova Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba itazame Tanzania, iangalie Tanzania, irehemu Tanzania, uiponye Bwana. Oh, liponye kanisa lako, rehema zako juu ya Tanzania, juu ya kanisa. Kanisa lijue ni nini mapenzi yako, Watanzania wajue nini mapenzi yako, kwa sababu mapenzi yako ni mema sana na makusudi yako ni mazuri makubwa juu ya Tanzania, kwa kanisa lako, kwa taifa hili Bwana, wakujue Mungu wa kweli na Mwokozi Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante kwamba mapenzi yako ni mema kwa Tanzania isipotee, bali iwe na uzima wa milele. Asante kwamba mapenzi yako ni mema kwa huyu kijana, kwamba asipotee katika lolote, bali awe na uzima, awe salama rohoni na mwilini. Nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Nami naiombea wiki, naitamkia baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna hasara, hakuna uharibifu, hakuna cha shetani kitakachofanikiwa. Na iteka nyara saa zake zote, sekunde zake zote, dakika zake zote, siku zote, kwa jina la Yesu. Naiteka nyara, naiteka. Tuitumie kwa utukufu wa Mungu Baba, tuitumie kwa mapenzi yako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Wiki yote kwa jina la Yesu, baraka zako, fadhili zako ziende na kuwa na sisi majira yote na nyakati zote. Oh, asante Bwana. Naisemesha Jumatatu, Jumanne na Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili, naiamuru iendelee kukaa nguvuni mwako, tutumike katika uweza wako, adui asipate upenyo wowote wala mwanya wowote wala mlango wowote wa kufanya chochote. Kwa jina la Yesu nimefunga kaskazini na kusini, nimefunga mashariki na magharibi, asipate adui kutumia chochote, kupitisha chochote, bali sisi kwako tufanye ya kwako Bwana. Wabariki watoto wetu, walinde, watunze, waponye, waepushe na uharibifu wa dunia. Mapenzi yako ni kwamba watoto wetu wasipotee Bwana. Bwana wa mabwana, tulinde, tuponye Mfalme. Angazia nuru yako tena, kaza mikono yetu, kazibariki Bwana, maisha yetu yakabarikiwe Bwana, maofisini wakabarikiwe Jehova, wakaone baraka zako na nguvu zako.
Wakajua ya kwamba unawapenda, wakae kwako tu, wakuite, wakutazame wewe peke Yesu na kukuamini wewe. Saidie huyu Bwana hapo ofisini sai Bwana, tazama anawaza waza yale ambayo yametengenezwa kwa siri, basi nami nayapiga yapeperuke, yaripike vikao vya siri na mipango mibaya ya mabosi wake, ya huyo mkurugenzi, ya huyo mtu ambaye amemtengenezea mabaya, mimi nayafuta yote mabaya na kila mtego mbaya na ukata na uharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yasikupate hayo mabaya waliotamka, yasikupate hayo mabaya waliotengeneza, yasifanikiwe hayo mabaya waliokuandalia, yakakose uwezo na nguvu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Yasiwe na kibali wala uhalali kwa jina la Yesu, na yavuruga yote vikao vyao walivyokaa ili wakuangamize, wakutese, wakunyime haki yako, wakusumbue, na vipiga kwa jina la Yesu, na vivuruga katika jina la Yesu Kristo. Mapenzi ya Yesu ni wewe ufanikiwe, ukae salama, usonge mbele katika jina la Yesu, na iwe kwako. Amini, amini. Endelea kusoma neno hilo mara kadhaa, mara kadhaa, mara rudia, rudia, rudia tena, na kumwambia Bwana, litazame neno lako hili, kwa kuwa ni hakika ndivyo lilivyo, na Kristo Bwana akakufanikishe, akakubariki. Endelea kuwezeshwa na kuwezeshwa. Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Kristo iwe pamoja nawe, na nuru ya Kristo kuangazie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kukaribia tena na tena katika ibada hii katika YouTube channel hii, na pia kukumbuka jambo muhimu, kusubscribe katika channel hii. Baraka za Bwana ziwe pamoja nao na fadhili zake Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ikawa wiki ya kufanikiwa, ikawa wiki tena yenye neema na fadhili zake. Ukaendelea kumtazama Kristo na kumwamini wakati wote, kwa sababu anaweza mambo yote juu ya maisha yetu. Yeye ni mwema na muaminifu kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Barikiwa sana katika jina lipitalo majina yote. Amen.